God, thank you Allah.
Kwenye mpungu na nini?
I'm now today as the youngest good in playing of Al Ahly from Misri. I'm young of Tanzania. I'm building now to the National Stadium. Yanga leo, yani sisi tumetoka Zanzibar huko tumekuja bala kuangalia mpira kwa ajili kumwangalia yule mtoto wetu. Yule mtoto wetu Mohamed Baka alikuwa askari kule. Lakini tukamwambia bwana wewe askari huku huwezi. Tele mkabala kule wajua mpira wewe. Na mimi nikamwambia Fatuma Mazuluhi kule kwamba leo mtoto hashuka bala anaenda kumfunga Al Ahly bao mbili. Hapana, ile ilikuwa zamani kwa sababu boxer hazikuwepo. Ndio maana leo hii kama una suruali unavaa na ile nini lazima uvae kwa sababu kwenye mpira kuna mbwembwe nyingi. Sasa lifungo goli utashangilia hivi ndio mfukoni kuna vitu vingine. Itakuwa balaa hiyo. Itakuwa balaa. Ndio maana leo wote twavaa suruali. Tumevaa suruali ili kwa ajili ya kujikinga na ushindi wa leo. Yanga leo twaua bao mbili kama nilivyokuambia.
Kubwa kweli kama ambavyo umesema ndugu mtangazaji, leo ni siku ya Baka Day na sisi Wanasongea tumekusanyika kwa wingi kuiazimia hii siku kwa sababu kwanza tunampenda mchezaji wetu jinsi ambavyo anajituma, performance ambayo anaonyesha uwanjani. Kwa hiyo tukaona sio haba, tukaungana na sisi pamoja na makao makuu kuisupport na kuihandle hii siku ya Baka Day.
Labda nini mmefanya siku ya leo hii?
Siku ya leo kwanza tumekubaliana kwamba tufanye kazi za kijamii. Kazi za kijamii ambazo tumekubaliana leo ni kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo tumepita manispaa, tumekuja hapa soko kuu, halikadhalika saizi tunaelekea kituo cha polisi, yani kituo kikuu cha polisi mjini. Kwanza siku nzuri kama ambavyo umesikia kwenye matangazo, misuli imevaliwa bila nguo ndani na imetaradadi vizuri, na kama unavyotuona hatujavaa kitu chochote ndani, ni msuli peke yake ambao ndio umetaradadi. Hii ni salamu tosha kwa National Ahly.
Al Ahly tumewaona sana, tunajua ubora wao, tunajua madhaifu yao, kwa hiyo hatuwaogopi kwa lolote na tumejipanga. Tumejipanga kutokana na timu bora yoyote. Timu bora yoyote lazima iundwe na vitu vitatu. Kwanza ni proper management, quality of player, lakini na good technical bench. Na hivyo vitu vyote sisi tunavyo. Kwa hiyo tutatumia ubora wetu tuliokuwa nao katika kila idara kuhakikisha leo Mwarabu tunamuua. Sasa anakuja Tanzania, tunataka kumuonyesha kwamba Yanga ni nani.
90,000.
Yaani leo tunataka kumfundisha Al Ahly kwamba Yanga ni nani na kwa nini injinia amepanda tena cheo, kwa nini injinia amekuwa mwenyekiti. Sasa leo ndo tunataka kuwaonyesha Al Ahly sisi ni nani.